Usiku huo mimi nilikuwa niko makini sana, nikitegemea kwamba ndio siku ambayo sasa ninapaswa niende nione wale watu ambao tuliokuwa tunajua wamekufa na wamezikwa. Alafu mama yangu ananiambia kwamba ananipeleka nikawaone. Sikuamini, lakini nilitaka niseme ngoja nione kweli kama hilo jambo linawezekana. Msingi mkubwa ambao mama aliniambia msingi mkubwa wa mambo yale ni siri. Basi nikawa niko zangu pale ndani, nikawa niko kwenye chumba chetu pale. Baada ya kumaliza shughuli zote, ni muda sasa wa kwenda, watu wameenda kulala. Mama yangu akatoka kule kwa baba, akaja pale kwenye chumba chetu sasa mimi na yeye. Mama yangu aliniambia jiandae. Najiandaje? Akaniambia vua nguo zako zote, alafu shika kitambaa hiki hapa. Alinipa kitambaa cheusi, ndicho nikakifunga katikati. Akaniambia sasa hapa tunakwenda. Alifungua ule mfuko wake ambao huwa anawekaga chini ya uvungu, akatoa vijiti viwili, akaniambia shika hiki kijiti kimoja, na yeye akashika kijiti kimoja, akanikumbatia kama vile mtoto analia hivi afu amemfuata mamake. Kwa hiyo mimi nikawa, kwa sababu nilikuwa ni mfupi kwake, nikawa nimeshika hapa karibu maeneo ya tumbo hapa, nimemkumbatia. Yeye akanikumbatia kuanzia kwenye maeneo yangu ya kichwa kwenda chini. Akawa sasa ameshika kile kijiti chenye urefu wa kama futi 1 hivi, na mimi nimeshika cha kwangu. Akaniambia fumba macho, funga mdomo wako, hakikisha usipumue kwa kutumia mdomo. Nikamwambia sawa, nikafanya hivyo. Pale pale nilianza kusikia tukipigwa na baridi, na baada ya dakika chache sana aliniambia kwamba nifungue macho yangu. Hapo nilipofungua macho yangu nilishangaa tukiwa sehemu ya msitu. Huu msitu sijawahi kuona. Miti yake ilikuwa ni minene sana. Hapo ilibidi nimuulize mama. Nikamwambia mama, huu msitu ni wa wapi? Akaniambia wewe, hivi vitu unapaswa uniulize tukirudi, sio muda huu. Lakini kwa sababu umeuliza, ngoja nikujibu. Hapa ni Kongo. Huu msitu uko Kongo. Nikamwambia mama, tumefika Kongo sasa hivi? Akaniambia ndio maana nataka nikufundishe ujue namna ya kufika Kongo kwa sekunde. Hapa ni Kongo, lakini nyamaza, kwa sababu pale unapoona kama kuna kimoshi pale, ndipo mahali ambapo kuna watu wengine tunapaswa tufike pale na hawatahitaji kelele. Nikamwambia mama sawa. Tulisogea mimi pamoja na mama yangu, tukawa sasa tunatembea kuelekea mahali ambapo ilikuwa ni kama hatua 10 hivi kutokea mahali ambapo tuliposhukia. Sijui ni tuliposhukia, sababu sijui kama tulikuwa tunatembea kwa kupitia anga au ardhi, lakini ni kama hatua 10 kutoka mahali tulipokuwa. Miti yake ilikuwa ni minene sana ya ule msitu. Miti ilikuwa ni mithili, unene wake ni unene wa mithili ya mbuyu vile unavyouona. Huo ni mti mmoja. Lakini mamiti ambayo ukiangalia inaonyesha ni miti migumu sana. Tulianza kutembea na kuna sehemu ambapo kulikuwa na moshi. Ni moshi ambao moto wake haujulikani kwa sababu ule moshi ulikuwa umezunguka mithili ya ukuta. Tulipofika pale, mama alinipa kile kijiti chake kingine, akaniambia shika hiki. Nikakishika. Mama akapiga magoti pale, akaniambia panda mgongoni. Nikapanda mgongoni. Mama yangu akaanza kutembea kwa mikono na miguu kama ng'ombe, alafu mimi nikawa niko mgongoni mwake. Tunatembea sasa kupita pale kwenyewe ule mpaka ambao ulikuwa ni moshi. Tulipoingia mpaka hapo ndani sasa, yani baada ya kuvuka ule moshi, tulikuta watu wengi sana ambao walikuwa wako uchi. Kwenye wale watu sikuifahamu mtu hata mmoja. Watu walikuwa ni wengi wasiopungua 100 hivi, wakiwa wamevua nguo wamekaa sehemu ambapo ni kama kuna kiwanja hivi, alafu katikati ya wale watu walivyokuwa wamezunguka, kulikuwa na moto mkubwa sana uliokuwa unawaka. Katikati ya ule moto kulikuwa na mtu yuko pale ndani, lakini alikuwa haungui, lakini moto unamwakia katikati yake. Yule mtu alikuwa ni jinsia ya kiume. Alikuwa yeye hajavaa kitu chochote kile, isipokuwa tu hapa kichwani alikuwa amezungusha kitambaa chekundu ambacho alichokuwa amechomeka manyoya yaliyokuwa ya manyoya ya kuku yalikuwa yamenyanyuka kuelekea juu. Na yale manyoya pia sikuyaona yakiwa yanaungua. Nilipofika pale, mama yangu akaniambia, tulipoingia sasa pale, mama akaniambia fumba macho, nikafumba macho. Kama dakika moja hivi, afu akaniambia fungua. Nikafungua, nikajikuta nikiwa tayari siko mgongoni kwa mama yangu. Na sisi tumekaa, mama yangu hapa na mimi hapa. Tumekaa sasa kwenye ule mduara ambapo watu wengi walikuwa wamekaa wakiwa kama wanauota ule moto ambao uliokuwa unawaka katikati ya mduara ule, huku kukiwa na mtu ambaye alikuwa yuko katikati ya moto ule lakini haungui. Nilikuwa nikitazama jinsi ambavyo maeneo ya siri ya yule baba yalivyokuwa yanapambana na moto lakini hayaungui. Moto mkali ulikuwa unawaka, moto mkubwa sana. Lakini yule baba yeye alikuwa yuko pale katikati na maeneo yake ya siri yanawaka moto, yani unalipuka hivi lakini hayaungui. Yani ni kama kibatari vile jinsi ambavyo kinatoa moto lakini chenyewe hakiungui. Yale mambegu mawili ya yule baba yalikuwa yanatoa moto mkubwa kweli kweli. Mambegu yake yalikuwa ni meusi ti, hadi nilikuwa naogopa. Moto unaendelea kuwaka kwenye mgongo wa yule baba, kila sehemu panawaka moto, lakini haungui wala hapigi kelele, amekaa ametulia tu. Mama yangu akaniambia, nimekuja hapa kukufundisha kitu, na leo ndio siku ambayo unakabidhiwa sasa rasmi utu uzima wako katika kazi zetu. Siku zingine zote Alatu nilikuwa natembea na wewe ili kukufundisha tu, lakini kwa sasa unaanza kupewa utu uzima wako na mambo mengine utajifunza kadiri siku zinavyoenda. Sasa kinachopaswa kufuata na wewe, unapaswa uingie katikati ya ule moto pale. Nikamwambia mama, unasemaje? Ndio, unapaswa uingie kwenye ule moto, ila usiogope chochote. Ase, unajua niliogopa. Nikamwambia mama, mimi nawezaje kuingia pale ndani nikaungua? Akaniambia lazima uingie pale. Nikamwambia mama, mimi siingii. Siingii mama. Akaniambia utaingia. Mama yangu akatoa meno yake akaanza kuning'onga. Nga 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 nga. Nga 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 nga. Pale pale nilijisikia hali kama naanza kupata kizunguzungu hivi. Nilijisikia kama napata kizunguzungu hivi. Nikalegea, nikalegea, mama yangu akanishika, akanirusha pale kwenye ule moto. Wakati niko hewani, sijadondoka pale kwenye ule moto ambapo kuna mbaba katikati. Nilizinduka sasa, nikapata nguvu tofauti na jinsi nilivyokuwa nalegea. Nikapiga kelele, baba! Lakini sauti yangu ilikuwa haitoki hata kidogo. Yaani nilikuwa napiga tu nikiamini nimetoa sauti, lakini sauti yangu ilikuwa haitoki kabisa. Nilidondokea kwenye mikono ya yule baba ambaye yuko uchi. Akaniambia fumba macho yule baba. Sasa mimi nikafumba macho. Lakini kilichonishangaza, ule moto ulikuwa unaendelea kuwaka pembeni, lakini mimi siungui. Badala yake nilisikia baridi kubwa sana, baridi kali sana, kama vile ni mkono wangu nimepeleka nikawa nimeshika mabarafu. Akaniambia fumba macho hivyo hivyo. Nikawa nimefumba macho, akaniambia fungua. Yaani pale ni kama ananipa mazoezi. Nikafungua, nikaona moto unazidi kuwaka. Ananiambia usiogope, fungua macho hivyo hivyo. Sasa mimi nilikuwa naogopa ule moto. Nikawa nafumba macho yangu, akaniambia fumbua. Nikawa nafumbua, amenipakata pale. Moto ukawa unaendelea kuwaka pale kama dakika ngapi hivi. Baadaye akaniambia fumba macho yako tena. Nikafumba macho, nikaanza kusikia wale watu wengi ambao waliokuwa wako pembeni, ambapo pale kwenye ule msitu kwa muda ule siku ile hapakuwa na watoto wengine isipokuwa mimi tu.
Wengine wote walikuwa ni watu wazima. Nikaanza kusikia zile kelele zao sasa. Walikuwa wanaimba vitu ambavyo sivielewi. Lugha ile pengine ni Kilingala pengine. Walikuwa wanakiimba, mimi nilikuwa sielewi. Nikasema, ee Mungu wangu. Muda huo nimefumba macho nasikia tu sauti za watu wanaimba huko. Nikawa natetemeka pale naogopa, afu na ile baridi ninayosikia pale katikati ya moto. Sijai kuona moto wa baridi, lakini moto wa baridi nilikuwa na nilionyeshwa kwa siku hiyo. Nyimbo zile ziliendelea kuimba. Yule baba akaniambia fungua macho. Nilipofungua macho niliona akiwa uso wangu ameugandamiza kwenye kifua chake. Alafu akawa ananitoa taratibu, nikawa sioni pembeni, naona kifua chake tu. Nilipokuwa natazama kifua chake nikawa najiona, naiona sura yangu pale kwenye kifua chake kama kioo hivi. Akawa ananiambia, ehe, unajiogopa? Nikamwambia hapana, sijiogopi. Unajiogopa? Nikamwambia hapana, sijiogopi. Basi usiogope kitu chochote na hutaogopa kitu chochote tena, kwa sababu hiki kinachotokea hapa ndo wewe. Kama wewe hujiogopi, basi huwezi ukaogopa kinachoendelea hapa. Fumba macho yako. Nikafumba macho yangu tena. Pale nikajikuta hofu ikianza kunitoweka, nikaanza kujisikia uimara kidogo, lakini baadaye nilipatwa na hofu mpaka nikajikojolea pale pale. Akaniambia fungua macho. Nilipofungua macho nilikuta akiwa amenigeuzia sasa upande mwingine tofauti na pale kwenye kifua chake. Jamani, wale watu ambao waliokuwa wamezunguka pale walikuwa wamesogea karibu sana, na mbele yetu katikati sasa ya watu wote kulikuwa na maiti mbili ambazo zilikuwa hazina nguo, zimewekwa kwenye kitambaa chekundu chini. Maiti zile ilikuwa ni ya shangazi yangu pamoja, shangazi yangu Mbinde pamoja na yule rafiki yangu. Walikuwa wamelazwa, wamelala tumbo. Maiti zile zimelalia tumbo. Jamani, pale niliogopa, nilitetemeka mpaka haja kubwa ikatoka. Haja kubwa ilitoka. Nilimwangalia mama yangu, mama ananiangalia kwa jicho kavu hilo. Lile jicho kwa kawaida najua mama yangu akiniangalia na lile jicho, ninajua ni jicho kama la kuniambia nitakupiga. Nilijua kabisa kwamba mama yangu anachukia na anakasirishwa na jinsi ambavyo mimi ninavyokuwa muoga pale. Lakini sikuwa na namna, ilinibidi niogope. Nikawa najiuliza, hawa watu si tuliwazika hawa? Si walizikwa hawa jamani? Niliogopa pale, nikawaza ina maana ndo tuseme walikuwa wanawazika alafu wanawaiba wanawaleta huko, imekuwaje? Mbona wazima? Nguo zao walikuwa hawajavaa nguo hata moja. Wamelazwa pale kwenye lile lishuka jekundu pale chini. Wakazigeuza. Kuna wahudumu wako pale wakageuza zile maiti zikawa zinatazama juu. Shangazi yangu ametokwa na povu na damu mdomoni na puani. Mapovu yaliyochanganyikana na madamu yametoka kwa shangazi yangu. Sasa nikajiuliza, alafu mbona ni muda? Ina maana toka muda wote ule mpaka sasa hivi maiti bado ni nzima. Ina maana hawa wana friji au wana nini? Nilikuwa nawaza vitu pale huku nikiwa natetemeka na haja kubwa ikiwa imenitoka pale. Mama yangu aliendelea kuniangalia na lile jicho kubwa. Nikajiuliza, hivi maisha gani haya? Nilijuta kuzaliwa, nilitamani nisingezaliwa kabisa huku duniani. Nilikuwa nawaza tu, nafikiri watu wanavyosemaga natamani nisingezaliwa, lakini siku hiyo mimi ndo ilinitokea kutamani kutokuzaliwa. Mama yangu aliniangalia kwa jicho moja kavu sana. Pale pale nikaona maiti zile zikigeuzwa chini tena. Zikaacha kugeukia juu, zikageuzwa kama zilivyokuwa zimelala mwanzoni, zikalalia tumbo. Watu wakiwa hawajavaa nguo wakaanza kunyofoa nyama na kuanza kuzila, huku yale makalio sasa yote ya shangazi pamoja na yule rafiki yangu yakitolewa kwa kisu ambacho kilikuwa ni kikali sana. Kisu chenyewe ilikuwa ni kucha za watu ambao waliokuwepo pale. Kulikuwa na wahudumu wale ndio waliopeleka kucha ndefu kama kisu, ikafyeka matako yale ya yule rafiki yangu, ikafyeka la kwanza, ikafyeka la pili, ikarusha pale katikati Ikamrusha yule mzee ambaye aliyekuwa amenipakata. Ikakata matako ya shangazi ikarusha pale. Niliona jamani, nilipiga kelele uwi, lakini sauti yangu ilikuwa haiendi popote. Niliona miili ya watu ninaowafahamu ikikatwa pale, huku watu wengine wakiwa wanaingiza kucha na kupasua vichwa na kunywa ubongo. Wengine wakawa wanakula nyama za migongoni, lakini eti yale makalio ni kwa ajili ya yule mkuu wao. Na mimi pale ambaye mimi ndo siku hiyo ni sherehe yangu ya kupandishwa cheo. Yaani kwanza kupelekwa kwenye step ya ukubwa sasa, nisiwe tu kwamba niko kwenye uzoefu. Matako yale alikuwa anakula yule kiongozi, akawa amechukua tako moja akaanza kung'ata huku likiwa linachuruzisha damu mbichi. Akanigea mimi ili nile. Jamani, sijawahi kuona matatizo makubwa kama yale kwenye maisha yangu, vitu ambavyo vilivyonitia kinyaa kama vile. Mama yangu alikuwa anakula nyama, ananyofoa nyama za kwenye shingo ya shangazi, anakula. Ananyofoa nyama za hapa kwenye bega kwa nyuma hapa kwa shangazi anakula. Wanakula pale. Wanakula nyama ikiwa mizoga iko pale pale, wananyofoa, wanakula, wananyofoa, wanakula. Mimi pale nilijikuta nikitetemeka, nikilia. Nilijaribu kupiga yowe lakini sauti yangu haikufika popote. Yule mzee alianza eti kunilisha mimi. Nilivyokataa kula akawa ananilisha, akaniambia onja kidogo. Ui! Midamu ile inachuruzika ise. Midamu inachuruzika pembeni kwa yule baba. Lakini ajali anatafuna. Anatafuna vizuri, anasema matako ndo mazuri, anavunja vizuri, ananyofoa vizuri, anakula. Zimejaa mafuta, nyama za matako, mafuta na damu. Nilipata uzoefu ambao sikuwahi kuupata kwenye maisha yangu, alafu uzoefu huu nimeupata nikiwa bado mdogo sana. Uzoefu nimeupata nikiwa bado mimi mdogo sana. Sana. Bado niko darasa la kwanza, lakini nimepitia mambo kama hayo mbele ya mama yangu. Mwisho nikajikuta sasa kama naanza kulegea kutokana na ile hofu. Ile hofu. Nimeanza kulegea kidogo, nikashangaa nastuka hivi. Naanza kupata fahamu tena kwa mara nyingine. Nyama ya tako nikaikuta iko kwenye mdomo wangu. He, jamani, ilikuwa ni tamu kama asali. Nilishangaa, akaniambia umeza. Nilipata ujasiri wa kuitafuna na kuimeza pale pale huku nikitaka nyingine tena. Nilikuwa nimewekewa vipande viwili, robo ya tako la yule rafiki yangu na robo ya tako la shangazi yangu. Nikaambiwa kula. Nilikula pale. Pale nilikuwa naona ni tamu kama asali, damu zikiwa zinachuruzika huku pembeni, lakini mimi nilikuwa nanogewa vibaya mno. Nilifurahi kwa kweli. Pale pale wakashangilia walivyoona nimekula. Wakashangilia, wakapiga makofi pale, wakawa wanaimba vitu vyao pale. Nikasema Mungu wangu, hapa hivi hapa. Nikajikuta sasa naanza kupata nguvu na furahi. Nikawa natamani sasa pale kula nyama za watu tu. Nikawa natamani tena kula nyama za watu pale. Wakasema huyu ameshafaa. Ameshakamilika sasa. Ameshafaa. Ameshakamilika sasa. Yule mzee ndo alikuwa anasema. Sasa walikuwa wameshakula nyama za juu juu zote za mzoga wa shangazi yangu, ile maiti ya shangazi yangu pamoja na maiti ya rafiki yangu. Wakazigeuza sasa, wakawa sasa ukigeuza huku chini, kwa sababu matako tayari yalikuwa yameliwa, nyama zote za mgongoni zilikuwa zimeliwa, mikononi zimenyofolewa. Kukaa wamekula mpaka nyama za kifuani, lakini walikuwa hawajagusa sehemu za utumbo. Sasa pale uchafu ambao ulikuwa uko kwenye utumbo, kuliwekwa li chombo fulani hivi, sijui limetengenezwa na nini, lakini lilikuwa na rangi kama za fisi juu, za chui, sio fisi, rangi kama za ngozi ya, kama za rangi ya chui, zilikuwa ziko kwenye kile chombo kikubwa. Ule uchafu ambao uliokuwa uko kwenye yale utumbo yale ya shangazi pamoja na mdogo wangu yakakamuliwa pale, yakakamuliwa pale, yakawa yanajazwa kwenye kile chombo, kakamuliwa vizuri kila kitu. Wakamaliza pale, wale wahudumu waliokuwa wanakamua pale wakaweka zile utumbo pembeni. Sasa baada ya hapo Wakaanza sasa kung'ang'ania kila mtu kuchukua ule uchafu ambao uliokuwa uko pale kwenye utumbo. Mama yangu alifanikiwa kuchota ule uchafu mwingi akafunga kwenye kitambaa chake cheusi na kufunga hapa katikati ya kiuno chake. Kibwebwe hivi kilikuwa na uchafu mwingi sana uliokuwa unatoka kwenye utumbo wa shangazi pamoja na yule rafiki yangu. Yule mzee akaniambia na wewe inabidi uchukue. Pale pale alipokuwa amekaa akanyoosha mkono. Akachukua mkono wake ukarefuka mpaka pale mahali ambapo lile beseni lilipokuwepo, akachukua kidogo akanifungia kwenye kitambaa, akanifunga na mimi hapa kwenye tumbo langu hapa. Kwa hiyo nikawa nina vitambaa viwili, kile alichonifunga mama na kile alichonifunga yule mzee, ambacho kilikuwa na bulungutu hivi la ule uchafu uliotoka kwenye utumbo. Akaniambia sasa umekamilika. Binafsi nilikuwa sijui kazi yake, lakini nilijikuta nikiwa na furaha sana nilipokuwa naona kile kihirizi fulani kinachotokana na ule uchafu wa utumbo kilipokuwa kimefungwa hapa. Ile hali ya ubinadamu ilinitoka kabisa. Nilijiona kabisa kwamba mimi sasa nastahili kufanya yale yote ambayo wenzangu wanayofanya. Nyie, baada ya pale yule mzee alinirudisha pale kwa mama yangu. Aliponirudisha pale niliona upepo mwingi sana uliotokea pale na kufanya ule moto uzime wote pale. Ule moto ulipozima na kuisha, sikuona mtu mwingine pale isipokuwa nilikuwa niko mimi pamoja na mama yangu pekee. Mama yangu aliniambia nifumbe macho, hatimaye turudi nyumbani. Nilifumba macho pale pale na hatimaye nilijikuta tukiwa tuko nyumbani. Baada ya sekunde kadhaa nikajikuta tuko nyumbani kwenye chumba chetu kile. Muda hapo ulikuwa umeenda, ilikuwa ni saa 8:55. Ilikuwa ni saa 9 kasoro. Ndipo tuliporudi pale nyumbani. Muda sasa umerudi pale, mama akaniambia kwa sasa wewe umekamilika. Unaweza sasa kufanya mambo mengi chini ya uangalizi wangu. Na kadiri utakavyokuwa unafanya mambo ndivyo ambayo utakavyopandishwa cheo kila siku. Silaha kubwa ya kazi yetu hii ni siri. Hakuna mtu yeyote atakayekupiga njiani, hakuna mwanafunzi mwenzako atakayekugusa, hakuna mwalimu atakayekuonea, hakuna, kwa sababu wote utakuwa unawaweza sasa hivi. Na kama ukimshindwa nitakusaidia. Na ndio maana nilikuwa nakwambia hivi vitu vitakusaidia wewe katika maisha yako ya kila siku. Lakini pia kaambia be mama. Akaniambia lakini pia kazi yetu hii inatufanya tusikose pesa ndogo ndogo hizi za kula. Kwa sababu kuna watu ambao wanakuja kwetu wakiwa wanataka tumfanyizie mtu fulani fulani. Mtu akionewa anakuja kwetu. Mtu akiwa anamchukia tu mwenzake anakuja kwetu. Tunamshughulikia huyo mwenzake na anatupa pesa. Na kama hajatupa pesa, basi atakuwa anatuletea material ambayo yanahusika kwenye kazi yetu ambayo itatusaidia kupata pesa baadaye. Nikamwambia material kama nini? Akaniambia kwa mfano unaona hiyo sadaka, anaita sadaka, hiyo sadaka uliopewa ukafungiwa hapo kwenye tumbo hii. Hii hapa ilipaswa ipatikane kwa mtu ambaye ameshafariki, alafu uende uyachukue wakati wanamuosha. Huu uchafu unakuwa tumboni uchukue muda ule ule wakati ndo wanamkamua. Lakini kwa bahati nzuri umeipata sasa kutoka kule. Sasa anapokuja mtu akakwambia unapaswa umloge mtu, umfanyizie kitu, basi unamwagiza kwamba akuletee vitu kama vile. Kwa hiyo akikuletea vingi ndo na wewe unapata vingine vya kufanyia kazi. Kwa hivyo hata kama hajakupa pesa, lakini amekupa vitendea kazi ambavyo vinapatikana kwa shida sana, kwa gharama. Nikamwambia mama sawa, kwa hiyo mimi ndo sasa hivi ni mchawi. Akaniambia usiseme mchawi, Sema ni mhudumu. Hili neno uchawi nililitumia tu ili uweze kunielewa. Lakini wewe ni mhudumu katika ulimwengu wa siri. Nikamwambia mama, mimi ni mhudumu kivipi mama? Afu mimi mbona bado mdogo sana? Akaniambia, unaniambia wewe ni mdogo? Mimi nilifundishwa na marehemu mama yangu nikiwa na miaka 3. Ndipo nilipoanza kufundishwa. Na nilipofikisha miaka 5 nilikuwa tayari niko kwenye ngazi ambayo umeipitia leo wewe. Kwa hivyo hii habari ya kusema kwamba eti wewe ni mdogo, kwanza umechelewa. Ninachokuomba, kaa kimya. Usije ukasema jambo lolote. Ikiwa utasema kitu chochote kwenye mambo ambayo yanatokea, kwenye mambo uliyoyaona kule, adhabu yako itakuwa ni kubwa sana. Sijui itakuwa ni adhabu gani, lakini ni kubwa sana. Inaweza ikawa hata wewe kuliwa nyama kama ambavyo ulivyokula nyama kule. Lakini ile nyama si uliona ni tamu? Nikamwambia mama, ni kweli, lakini roho yangu inaniuma tu kwa sababu hatuko na shangazi tena. Akaniambia, lakini nyama yake si ilikuwa ni tamu? Nikamwambia ni kweli, nyama zilikuwa ni tamu sana, lakini achana na lakini, utazoea zaidi na zaidi, kwa sababu sasa hivi utakuwa na wewe ni sehemu ya kwenda kuvuna nyama za binadamu moja kwa moja, sio kwa njia ya siri kama niliyokuwa nakutumia. Pale ndipo nikaamini kumbe mamangu kweli ni mchawi kama ambavyo shangazi mkubwa alivyokuwa anaongea. Kumbe kina shangazi walikuwa wako real, walikuwa wako sahihi walipokuwa wanamzungumzia mamangu kama ni mchawi. Mimi niliona sasa ni rasmi nimeingia katika kitengo cha uchawi na kazi yangu mimi ni kuloga. Nilikuwa nikifanya majaribio mbalimbali ambavyo mama alivyokuwa ananituma ananiambia nifanye majaribio nikiwa shuleni na wanafunzi wenzangu. Nikawa nafanya hayo majaribio ya kuwaloga. Nilikuwa nawavunja miguu wanafunzi wenzangu, mikono. Wengine nilikuwa nawapofusha macho, wanateseka hata miezi 5 wakienda kwa waganga huko wanafunguliwa. Kwa kweli nilikuwa nawasumbua sana, na mama yangu ndiye alikuwa ni kichocheo kikubwa sana. Siku moja mama aliniambia kwamba, aliniita ndani kwenye chumba chetu cha siri akaniambia, Alatu, Alatu. Nikamwambia be mama. Sasa kuna kazi moja ambayo unapaswa uifanye. Nikamwambia kazi gani? Inahitajika sadaka kwenye jumuiya yetu. Na sadaka inayohitajika inabidi sasa tumchukue shangazi yako mkubwa. Shangazi yako mkubwa ndiye unayepaswa sasa ukamchukue. Nikamwambia shangazi Kuki, akaniambia ndio Kuki. Shangazi yako Kuki ndiye anayefuata sasa hivi. Tumchukue, anapaswa akaliwe nyama. Na nafikiri tayari umeshaonja utamu wa nyama ya mtu ulivyo. Nikamwambia mama, kwani hatuwezi kuchukua mtu mwingine, lazima tumchukue shangazi? Tumemchukua shangazi mwingine, Mbinde amekufa. Sasa tumchukue tena shangazi Kuki. Kwa nini mama tusichukue ndugu zako? Labda tumchukue mama mdogo au mama mkubwa. Kwa nini tunachukua shangazi ndugu wa baba tu? Mama yangu akaniambia kwamba hawa muda wao haujafika. Kwa sasa tumchukue shangazi, au kama sio shangazi Kuki, shangazi yako Kuki, Basi tujitahidi tumchukue shangazi Dana. Shangazi yako Dana. Nikamwambia yule si huyu binamu wake baba? Ndio. Huyo huyo. Nikafikiri pale nikamwambia basi mama, bora tumchukue huyo. Tumchukue shangazi Dana. Lakini sio shangazi yetu huyu Kuki, dada yake na baba. Huyu shangazi Dana yeye ni binamu yake baba. Nikasema bora tu. Mama akaniambia basi sasa wewe ndiye ambaye utakaye kwenda kumchukua. Nguvu yako nitakuongezea ili uweze kwenda kumchukua. Lakini utakwenda peke yako kwanza. Ukishindwa nitakusaidia. Nikamwambia sawa. Siku moja tukiwa na mama chumbani, kwenye chumba chetu cha kile chumba cha kufanyia mambo yetu ya ajabu, mama akaniambia sasa ni muda wa kwenda. Tulisubiri kafika saa 5 za usiku. Akaniambia sasa ni muda wa kwenda. Alichukua ile sadaka aliyoniambia ni sadaka ile ya kwake sasa, ya ule uchafu uliokuwa unatoka kwenye utumbo kule. Akafungua kwenye ule kile kibwebwe chake alichokuwa amekifunga, ambacho tayari alikuwa ameshakiweka kule ndani kwenye mfuko wake anaofichaga chini ya uvungu. Akafunga, akachukua kidogo sana, kidogo yani kidogo, yani kidogo kama mtu ambaye anataka kula ugoro. Akachukua akakiweka kwenye kikaratasi, akachukua pini, akatoboa kile kinani, alafu akakichomeka pale kwenye ile kitambaa changu ambacho kimezunguka hapa kwenye kiuno hapa, akabananisha pale na kipini kidogo. Hatimaye kile kibwebwe changu na mimi ambacho nilichokuwa ninacho siku ile, kile kidogo, akakichukua akakiweka chini ya ile shuka ambayo huwa tunakalia pale ndani tukiwa pale muda wa kutaka kwenye safari zetu, akakalia. Alafu akaniambia sasa wewe nenda, ukifika akiwa amelala, wewe nenda tu, shika hicho nani nilichokifunga, hiki kifundo nilichokifunga na pini hapa, hii ndio dawa, nenda pale. Alafu ukifika pale utaenda mpaka kwenye mlango, utageukia kama unataka kutoka kwenye mlango, alafu utarudi kinyume nyume mpaka pale kwenye kitanda chake, utamchezea mara tatu, alafu utaenda mbele tena, utarudi utamchezea mara tatu, utaenda tena utamchezea mara tatu, alafu baada ya hapo utageuka, alafu utapitisha mikono kwenye uso wake kama unaaga hivi, kama unaaga hivi. Alafu ukishamaliza mtemee mate kwenye uso wake, alafu wewe ondoka. Utarudia pale pale kwenye mlango, ukifika tu pale utatoweka, utakuja huku. Mimi nitakuwa niko huku nalinda ili usije ukakamatwa. Nikamwambia mama sawa. Mama alikalia vizuri kile kibwebwe nilichokuwa nimepewa mimi, na mimi sasa pale kwa kutumia nguvu zile nikafumba macho na kupaa mpaka kwa shangazi yetu yule, shangazi Dana ambaye ni mjomba, ni binamu yake na baba. Nilipofika mimi pale nilishangaa upepo mkali sana ukiwa unavuma kwenye ile nyumba ya shangazi. Upepo ulikuwa unavuma kila mahali nilipokuwa nataka kupita, nilikuwa napeperushwa kama nataka kudondoka hivi. Kila nilipokuwa nataka kupita kulikuwa kuna peperuka upepo mkubwa sana. Nilijaribu kwa kila njia nikashindwa kuingia. Ilinibidi nirudi. Niliporudi mama akaniambia, nimeona kabisa kwamba usingeweza kuingia. Yule ana mavitu ya ajabu sana. Yule ni mchawi mkubwa sana. Yaani yule ukitaka kuingia kwake inaleta shida, lakini dawa yake ndogo. Shika hii hapa. Mama alitoa kichupa fulani hivi ambacho kilikuwa ni kibuyu. Akaja akaniwekea kwenye ulimi, akaniambia shika na hii hapa. Hapo hakuna sehemu huingii. Nenda tena. Lazima usiku huu leo tumalizane na yeye. Na akiingia kwenye mikono yetu tunamaliza haraka sana, kwa sababu huyu ni mtundu. Ukimwachia tu nafasi huyu Tayari tutashindwa kumchukua alafu tutapewa adhabu kule. Nikamwambia mama sawa, nikaenda bana. Kufika pale nilisikia ule upepo vile vile. Nilishika ile dawa na kunyosha mkono wangu upande ule kwenye ile nyumba iliyokuwa imeshika ile dawa, ule upepo ukazima. Nikafanikiwa kufika na kuingia ndani kwenye ile nyumba. Nikamkuta shangazi akiwa amelala, nikaanza kumchezea vile nilivyokuwa nimeelekezwa. Nilipomchezea ile, ninapeleka mikono yangu juu yake kwenye uso wake, shangazi yangu alinishika mkono pale pale kwa nguvu. Jamani, nikasema aah! Lakini sauti yangu haikutoka. Shangazi yangu akaniambia, aha, kumbe ni wewe. Sawa, ngoja sasa nikuonyeshe. Shangazi alivyosema vile, kidogo nilisikia upepo mwingi sana uliovuma pale. Ule upepo ulipovuma nikaangalia ukutani, nikaangalia mlangoni, mlango ukiwa umefungwa vile vile, nikamuona mama yangu. Alikuwa ananinyoshea mikono ili niweze kusogea. Nilijirusha mpaka kwenye mikono ya mama yangu. Mama yangu akanishika pale na pale pale tukatoweka pale, tukajikuta tukiwa tuko nyumbani kwetu pale. Mama akaniambia, mwanangu, mwanangu, huyu hafai. Huyu hafai, na tukimwendekeza huyu atatumaliza. Ana midawa mikubwa sijui kaitoa wapi. Na sasa hapa kikubwa ni kwamba amekufahamu, hiyo ni hatari. Njoo, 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 njoo haraka sana, ili asije akafanikiwa kukufanya chochote. Njoo hapa. Mama yangu alinivuta mpaka kwenye pembe ya kile chumba chetu. Alichukua ule uchafu ambao uliokuwa uko kwenye utumbo wa kina shangazi kule. Akachukua na kibuyu kimoja hivi kilichokuwa kimekatwa mithili ya kikombe. Akaweka kidogo pale, akaweka na maji ambayo sijui yalikuwa yako kwenye lidumu ambalo lilikuwa nalo liko kwenye ule mfuko wake anaoficha kule chini. Akamimina pale, akakoroga, akaniambia kunywa, kunywa haraka sana. Huyu shangazi ana nguvu sana. Huyu shangazi yako ana nguvu, anaweza akakumaliza, atakumaliza huyu, hatakubali. Kunywa haraka haraka. Nikanywa pia ule uchafu jamani. Akachukua mwingine akanimwagia kichwani, akaniambia tulia hapa, hawezi kukufanya chochote. Lakini ndo hivyo, uwe makini ukikutana naye kwa sababu ameshakuona. Akaniambia mama, lakini sasa inabidi upite uangalie kwamba je, atasema kwamba amekushika? Kama atasema basi ujue kwamba hatokufanya chochote. Lakini kama hatosema ujue kwamba yupo kwenye kazi anataka kumalize. Lakini hata hivyo nimesha kulinda. Hawezi akafanya chochote. Na hata akifanya hatofanikiwa. Nikamwambia mama sawa. Basi kesho kwanza tushajua kabisa hapa shangazi huyu, shangazi Dana ameshindikana. Hafai. Niliamua kesho yake sasa mimi kupita maeneo ya kule kwa shangazi Dana ili kusudi niweze kujua kwamba anaongelea mimi au vipi. Kama bahati tu nilifika na kuwakuta wakiwa wako nyuma ya ukuta hivi, nyuma ya nyumba, mahali ambapo kulikuwa na mti mkubwa wa kivuli. Walikuwa wamekaa yeye pamoja na shangazi Kuki, yule mkubwa wake baba. Walikuwa wako pale wanazungumza. Bana, nimemuona kwa macho yangu. Kwa macho yangu. Kidogo wakati nakuja hivi, nilivyosikia wakiongea vile mimi nikajibana. Pale wakaongezeka Priska pamoja na Tekina. Priska huyu ni mtoto wa shangazi Kuki kabisa wa kumzaa. Na huyu Tekina ni mtoto wa shangazi Dana, mtoto wake wa kumzaa. Wakawa wamekuja pale, wamekaa pale. Mama, hebu tuambie, ulisema kwamba leo una ubuyu mkubwa sana wa watu ambao walikuzukia, walikunani usiku na ukawaona. Hebu tuambie. Shangazi Dana akasema, akawaambia ndo hichi ambacho nilichokuwa namwambia mama yenu hapa, dada Kuki. Ndo nilikuwa namwambia hapa. Jamani, tumepitwa, hebu tuambie sasa. Nawaambia hivi, wachezee kwingine.
Wachezee kwingine, sio kwangu. Jana kama ningezembea, nisingekuwa na mimi nimepewa dawa vizuri mizizi ya kutosha na mzee Kulabu. Mzee Kulabu baba yangu kama asingekuwa amenizindika vizuri, jana ningeondoka. Jana ilikuwa ni zamu yangu, nawaambia. Mama mkubwa, hebu tuambie, ilikuwaje? Aliuliza hapo Priska. Shangazi Dana akasema, mtoto huyu Alatu huyu alatusunguhie amekuja usiku ili kufanya mambo yake. Nikamwona anavyoanza vizuri, nikajikuta nimepelekwa kwenye ndoto haraka sana. Nikamwona marehemu baba yangu akiniambia kwamba mshike mkono akija hapa. Pale mimi nikawa nimekaa standby. Baba yangu nikamwona akiondoka kabisa, marehemu baba yangu. Mkono wa yule mtoto Alatu alivyouleta pale pale nikaushika kwa nguvu. Pap, nikamwambia niambie unataka kufanya nini? Shangazi Dana alivyoongea hivi, watu wote wakashika midomo. Shangazi Kuki, Priska pamoja na Tekina. Wakasema, shangazi unasemaje? Sema kweli. Wanasema mama pale, mimi ndo naita shangazi. Mama unasemaje? Akamwambia macho yangu mimi. Mimi macho yangu mawili, mkono wangu huu nimemshika na sijui aliponyokaje. Kwa sababu mara ya kwanza nilimuona baba yangu akija kwenye ndoto nikiwa nimelala, akaniambia kwamba kuna shida, lakini hiyo shida naimaliza, tulia tu. Kwenye ndoto. Baadaye nikasikia mwili wangu ukiwa una nywele zinasimama, lakini sikuona chochote. Baadaye ikaisha. Lakini baada ya muda babangu akarudi tena, ndipo akaniambia kwamba huyo ashaingia, kamata mkono wake. Sasa sijui alikuja mara ya kwanza akaondoka, hilo ndo sijajua. Nahisi alikuja, lakini mizimu ya babangu ikampangua. Akaenda akaongeza nguvu ndo akaja. Nafikiri ndio iko hivyo. Nimeshika mkono wake, sijui ameponyokaje. Nilikuwa naenda kushika kile kinani cha baba alichonipa pembeni pale. Ile ndo nataka niende ili nikashike lile ule nani wa kwenye ambapo nimefunga pale kwenye mchago wa kitanda pale. Nikashangaa ametoweka. Sijui ilikuwaje. Akakimbia, alitokea pale pale kwenye mlango lakini ukiwa umefungwa. Sikuona mtu mwingine pale ndani. Lakini wananijaribu mimi. Lakini nimeamua, nimewaambia ikitokea hata nguvu za mzee wangu zikashindwa nikafa, jamani, huyo Wifi Twilumba, huyo Wifi Twilumba, yeye na mtoto wake alatusunguhie pamoja na mama yake Twilumba. Najua Alatu hawezi kufanya hivi vitu peke yake, lazima kuna mkono wa mama yake hapo. Jamani, hata nikifa leo, nikipatwa na jambo lolote leo, nawaambia kwamba Twilumba anahusika moja kwa moja pamoja na Alatu. Sijui wakiloga wanapata faida gani. Jamani, tuweni makini. Tuweni makini. Na Talakela kaka yetu sijui amefungwa na nini. Hajui kabisa ndugu zake wanaisha. Sijui na yeye amelogwa. Alipoongea vile Shangazi Kuki pale pale naye akaongea. Shangazi Kuki akasema, sasa unafikiri kweli kaka yangu atakuwa ameachwa? Kaka yetu hawezi kuachwa kuloga, lazima yule amemloga vya kutosha. Kuki, tufanye utaratibu, tutembee tembee, tuangalie namna ya kumfungua kaka yetu. Kaka yetu agundue tu. Unajua binamu yangu mimi ananitia huruma kwa sababu hajui kinachoendelea. Yaani hajui, na ndio maana ndugu zake tutaisha. Atabaki na nani? Na mwisho wa siku hata yeye mwenyewe anaweza akauliwa. Mchawi akimaliza kuloga wengine anarudi ndani, analoga watu wa ndani. Tutembee dada, Tumuokoe kaka yetu. Tutajiokoa sisi lakini na kaka yetu vile vile. Hata watoto wetu. Wewe unajua ni kwamba amezunguka watoto wetu kiasi gani mpaka sasa hivi? Vizazi vya watoto wetu vimezungukwa kiasi gani? Unajua ni mikosi mingapi kaitia kwenye watoto wetu? Tutembee Kuki. Maneno yote haya yanazungumzwa, msikilizaji, mimi nilikuwa nimejibana mahali tu. Mahali kulikuwa na miti ya migomba kabla ya kufika pale kwenye nyumba pale. Wanaongea tu. Aise, nilijisikia vibaya sana. Nilijisikia vibaya sana. Basi Priska na Tekina wakawa wanasema tena kuanzia sasa hivi mimi Priska huyo, mimi kuanzia sasa hivi jamani, Alatu sitaki hata ukaribu na yeye. Kuna kipindi alikuwa anasema oh, sijui nije kutulale wote, we sitaki mimi sasa hivi, hata niambie tuende naye wapi, mimi sitaki. Sitaki kabisa. Oh, wananiita oh dada, si dada yangu, si nini, namwambia we. Nilikuwa namdanganya danganya kwa sababu kialatu ni kidogo, lakini mambo yake ni mambo ya kikubwa kweli. Wakawa wanasapotiana dada Priska mtoto wa shangazi Kuki pamoja na Tekina mtoto wa shangazi Dana binamu yake baba. Wakawa ndo wanasapotiana eti kuhusu mimi. Mimi nilivyoona vile nikasema hapa siwezi kuingia. Nilirudi kwa kunyata. Ile naanza kutembea kwa kunyata, nikaona watu wanaangalia ule upande nilipo. Nikasema Mungu wangu nisije nikawa nimeonekana. Wakaangalia, lakini mwisho wa siku wakaona hakuna kitu chochote wa kuniona, nikaona wanaendeleza story. Yaani hawa lazima tushughulike nao, la sivyo watatumaliza hawa. Tekina akasema yani mimi nashukuru tu jamani, sio mimi niliyemuona. Maana mimi nisingekubali, yani kukipambazuka kama hivi ningemfuata, ningempiga huyo. Ningempiga huyo. Nikasema mimi hapa jamani najadiliwa vibaya. Nilirudi kwa kunyata, nikapotea, nikarudi kwa mama yangu. Mama akaniambia, ehe, kuna chochote umekipata taarifa yoyote huko? Nikamwambia ndio mama. Ehe. Njoo, njoo ndani. Tukaingia mpaka ndani kwenye chumba chetu. Akaniambia, hebu niambie, kuna kitu gani huko umekisikia? Nikamwambia mama, taarifa zetu wanazijua zote na sijui tutaishije. Mama akaniambia, niambie mwanangu, hawatutishi, kwani kuna shida gani? Nikamwambia mama, kiukweli kitu ambacho kinaendelea ni kwamba wao wamegundua kwamba sisi ndio tunafanya hivi, alafu sasa wamesema wanataka kutembea tembea. Na kumbe muda ule mpaka nashikwa mimi mkono, shangazi Dana anasema kwamba eti babake alimtokea kwenye ndoto ndo akamuelekeza. Baba yake marehemu. Anasema marehemu babake alikuja kwenye ndoto ndo akamuelekeza kwamba anishike mkono. Kumbe ndo maana mizindiko yake ina nguvu, inatokana na mizimu. Mtu aliyejizindika kwa mizimu huwa anakuwa mgumu sana kumpata. Kumbe ni mizimu. Ndo maana. Sawa. Wanasemaje? Basi nikamwelezea mama kila kitu. Mama akaniambia hawa kabla hawajafanikisha twende tukamchukue Kuki. Hakuna namna sasa hivi. Kuki ndio kila kitu sasa hivi. Nikamwambia mama mimi naogopa. Akaniambia unaogopa kitu gani? Kuki yule ni mwepesi. Si uliona hata kwa Mbinde ilivyokuwa rahisi? Wote wako hivyo hivyo. Yule tunamchukua kiwepesi sana. Kuki najua hawezi kuwa na nguvu hizo. Hizo alizonazo Dana. Tunamchukua haraka sana. Nikamwambia mama sawa. Jioni iliyofuata mama akaniagiza niende nikamchukue ili niweze kumuua shangazi Kuki. Nikaenda bana kwa njia zetu zile zile za kichawi. Nikaingia mpaka ndani kwa shangazi. Nikachukua, niliambiwa kwamba mimi yule pale niende ninyoe nywele za upande wa sikio lake la kushoto. Baada ya kumpuliza atalala usingizi, alafu ninyoe kwenye sikio lake la mkono wa kushoto hapa juu ninyoe nywele niondoke nazo. Alafu hizo nywele ndo tutazitengeneza dawa, alafu tutamalizana naye, Ataumwa tu ghafla alafu atakufa. Tutakuwa tayari tumemtoa sadaka kule kwenye jamii yetu ya kichawi. Basi nikaenda kweli, nikampulizia pale dawa ambayo niliyokuwa niko nayo kwenye mkono, nikampulizia pale kitandani akiwa na mume wake, wakalala wote hoi kabisa. Nikafika pale nikalishika lile sikio lake, nikaliweka upande, nikanyoa nywele zangu nilizokuwa ninazitaka zote, nikazinyoa vizuri pale upande ule wa sikio, nikazitia kwenye karatasi yangu nilopewa, mimi nikatoka nikaondoka. Niliporudi nyumbani mama akaniambia, umeona? Umeona huyu alivyo rahisi? Yaani huyu ni mwepesi. Hapa sasa vizuri kabisa. Ah, jamani nilikuwa nawaza hii sadaka tutaipataje? Nashukuru sana Mungu. Nimeipata hii sadaka. Oh, nashukuru jamani. Oh, jamani nashukuru sana Mungu amenisaidia nimepata sadaka. Kichwani mwangu nikawa nawaza, sasa mama anazungumza habari ya Mungu jamani, afu ni uchawi. Unajua mimi nina roho ya kichawi sawa, lakini haijaingia kihivyo, kwa hiyo bado mimi naonea watu huruma. Mama yeye haonei huruma mtu yeyote. Yaani mama ndo ile tafsiri halisi ya hacheki na wowote. Mama yangu. Tukaingia pale, tukaanza kuitengeneza ile dawa sasa kupitia zile nywele ili tuweze kumchukua shangazi moja kwa moja. Akaweka zile nywele zake kwenye kitambaa chekundu, akachukua dawa akamwagia pale, akaanza kuzungumza vitu vya lugha za ambazo sio lugha za kawaida. Muda anafanya hivyo, hiyo mida ni saa 11 hapo sasa. Akaniambia ha. Nikamwambia mama shida ni nini? Akaniambia Alatu. Nikamwambia be mama. Ha. Tumechelewa dakika hizi 2 tu. Nikamwambia dakika 2 tumechelewa nini sasa? Akasema huyu tulivyoenda ile ulivyoenda kule ukaja navyo hivi vitu, tumeshika kuongea badala ya kumaliza hii kazi haraka. Ameenda kwa mtaalamu, na huyu mtaalamu amesharudisha nywele zake kule, hapa kilimebaki kivuli tu. Nikamwambia amezichukuaje? Akasema yani dakika 2 zilizopita amechukua zile nywele zote, hapa tumeachiwa kivuli cha zile nywele, amemrudishia kwa sababu zile nywele ndo zilingepaswa tumalizie zote. Sasa yule mtaalamu kule amerudisha nywele kule. Nikamwambia mama, ina maana tuseme shangazi tayari ameamka? Ndio nakwambia utakuwa ulivyoondoka. Alikaa kukaa muda mrefu akaamka. Kwa hivyo alipoamka saa 10 hiyo moja kwa moja akaenda kwa mtaalamu. Na ndio maana unaona sasa hivi saa 11 inaenda saa 12 tayari mtaalamu amesharudisha nywele. Atakuwa alimgongea usiku. Na huyu mtaalamu utakuta alijua kabisa kwamba kuna mtu anakuja. Alishaonyeshwa. Na ndio maana amefanya kwa haraka sana. Nikamwambia mama, kwa hiyo tunafanyaje? Akasema itabidi tufanye utaratibu tuchukue nywele zake kwa mara nyingine. Nikamwambia mama, hawezi akajizindika? Akaniambia kujizindika atajizindika, lakini ndio kazi yetu sisi kuvunja mazindiko ili tuweze kumfikia mtu na kuchukua tunachokitaka. Nikaanza pale nikasema jamani, kwa hiyo pale muda wowote shangazi yangu Kuki na yeye tunamkosa. Mama akachukua zile dawa na zile nywele alizokuwa ameweka pale, akazimwaga sehemu kulikuwa na kijiko fulani hivi, alikuwa anachomeaga dawa, akazimwaga tu pale, akasema hazina kazi tena hizo, kwa sababu mtaalamu ameshazichukua. Nimeumia sana, tumetumia gharama na nguvu, alafu vitu vimechukuliwa kirahisi hivi. Bora tungechukua saa 8 haraka, muda ule ule turudi, ingekuwa tumemaliza mpaka sasa hivi, mpaka anaenda kule tayari lingempata tu. Kaambia mama sasa ndio hivyo. Akaniambia hamna, hatujamaliza.
Itabidi tuendelee. Shangazi Kuki bule kule bwana alipoenda kwa mtaalamu, alionyeshwa kila kitu. Akaambiwa kwamba nywele zako zimechukuliwa na nani. Shangazi alionyeshwa kila kitu kwamba mimi ndio nilienda kuchukua nywele zake na jinsi nilivyokuwa nafanya, akaonyeshwa kila kitu kwenye ramli. Akarudi nyumbani akamuita haraka sana shangazi Dana, yule binamu yake na baba, ambao ni binamu yake na shangazi pia vile vile. Akaitwa pale, wakakaa pale, wakaambizana, akamwambia mwenzako, nilipoamka hata sikutaka hata kukuamsha. Nimekimbilia kufanywa mgagulo kwanza. Si unaona huku? Shangazi Dana akasema, Nilijua tu hawezi kuacha. Alishindwa kwangu, nilijua tu lazima ataendelea kutafuta mtu mwingine. Nilijua tu. Mama akamwambia ndo hivyo. Shangazi akamwambia ndo hivyo bwana, Shangazi Kuki. Hebu niambie, umeambiwa ni nani? Shangazi Kuki akamwambia Shangazi Dana, ni wale wale. Yule yule, nimeonyeshwa hata jinsi ambavyo alivyokuja akachukua nywele zangu. Basi hicho kitu ndo alichokuwa nataka nifanyie juzi. Lakini kwangu ikashindikana. Juzi kuamkia jana ndo alikuwa anataka nifanyie. Sasa usiku wa kuamkia leo amekujia kwako. Ni kweli, na mganga alivyoniambia, ananiambia ilikuwa imebaki kidogo tu hivi wamalizie. Ilikuwa imebaki dakika 2 tu animalizie. Jamani, jamani. Haya, mtaalamu amekuzindika, lakini amenizindika na ameniambia hakuna kitu ambacho ataweza kunifanya tena. Bora. Bora kabisa. Bora. Na tena nikupeleke kwa mtu mwingine mtaalamu zaidi. Mtaalamu kweli kweli akuzindike ili wakija tuwanase humu. Mimi ndicho kinachofuata, nataka wakija sasa hivi tuwakamatie humu humu. Siku ya pili hiyo mtego unashindikana. Mama yeye akaniambia kwamba haya ni makosa makubwa ambayo yametokea. Na ikitokea tukishindwa kuwachukua tutapewa adhabu kubwa sana, kwa sababu sisi hatupasi kushindwa kushughulikia mtu. Bora hata huyo mwingine ambaye tunaweza tukasema tunakwenda kuongeza ujuzi, lakini huyo tulikuwa tumeshachukua alafu tumefanya uzembe, ndani ya dakika chache tu ameenda kwa mtaalamu. Hajapata hata madhara yoyote japokuwa tumetumia gharama zetu. Nikamwambia mama ndio hivyo sasa tunafanyaje? Akaniambia hii ligi bado mbichi. Kama ni ligi kuu basi hii ndo mechi ya tatu. Kuna mechi nyingi bado zimebaki. Kuna mechi 20 na bado zimebaki. Nilichoka pale nikawaza hivi ndo yatakuwa maisha yangu ya siku zote. Mama akaniambia usiogope, ngoja tunamalizana nao hawa. Wote hawa, hakuna atakayeshindikana. Basi tukawa tumemaliza pale, nikakaa siku 2. Hapo mimi nikiwa nakaa tu katika hali yangu ya kawaida tu, lakini kiukweli sina raha mpaka mwisho kwa sababu na roho ya kichawi, lakini mimi bado sijaiva vizuri ile hali ya kwamba mimi nikiona mtu tu hivi natamani hata kuua watoto, yani naingiwa na huruma. Nikawa nikipita kule kwa shangazi nikimwangalia namuonea huruma, naona kabisa nitakwenda kumkosa shangazi yangu. Wiki ile iliisha. Wiki iliyofuata nilikuwa nimeenda pale kwenye mtoni kuchota maji. Nilipofika pale nikamkuta Devota pamoja na Priska, watoto wa shangazi Kuki, wakiwa pale. Ndo walikuwa wanajitwisha pale, na mimi ndo naenda nimebeba kidumu changu cha lita 5. Wakacheka, hey, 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 sawa sawa, leo umeanasa. Wakatua ndoo zao ambazo walizokuwa wanataka ajitwishe wakaweka chini. Nikamwambia dada, shikamoo. Sababu hao ni wakubwa kwangu kabisa. Nikamwambia hatuna udada na wewe. Haya, tabia zako za kuwangawanga kila siku ni unazitoa wapi? Kazi kutafuta watu kuwaua. Sasa leo ngoja tukuonyeshe. Dada zangu wale watoto wa shangazi mkubwa, Devota pamoja na Priska, wakavunja fimbo pale mtoni na kuanza kunicharaza. Wakati wananichapa, Watoto wa shangazi Dana nao walikuwa wanakuja pale. Nao walikuwa wawili, Maidi pamoja na Tekina. Memkamata leo eh. Alikuwa anataka kufanya nini? Au alikuwa anataka loge hata hapa hapa. Huyu dawa yake ni kumchapa. Kweli huyu ni ndugu yetu, lakini lazima tumchape mpaka aache uchawi. Piga huyo, piga. Wakawa wananichapa pale kwa nguvu zao wote, wakawa wananichapa. Wakanichapa pale, wakanimwagia na maji. Sasa watu wengine walikuja pale, lakini hawakuthubutu kunigusa. Wakawa wanasema hayo ni mambo ya ndugu, wanajuana wenyewe. Kwa sababu mimi na wale tunaitana binamu. Kwa sababu mimi mtoto wa mjomba yao, wao watoto wa shangazi yangu. Unaona bwana? Watu wakasema hatuingilii hayo. Basi wakawa wananichapa na majani majani pale, wakanichapa na fimbo na majani, wakanimwagia maji pale. Wakaniambia utakoma. Nililia pale, niliingiwa na aibu. Nikachota kigaloni changu nikawa natembea huku miguu yangu ikiwa ina mijeledi mingi sana. Ina michoro, yani imechapwa imechapwa tena kweli, nimelia, nimemwagiwa maji mwili mzima. Nikatembea hivyo na kigaloni changu mpaka nikafika nyumbani. Kufika nyumbani nikamweleza mama. Mama akaniambia, ha, wamekuchapa eh. Ah, sawa. Nikamweleza mama, nikamweleza na baba. Baba akaenda akawauliza kule, mama akamwambia, wewe ungeachana nao tu hao. Ungeachana nao. Akamwambia, ah, nataka nijue kwa nini wamemchapa mtoto, si akawa labda huko kuna kitu kweli kakosea. Sio hayo mavitu ambayo huyu Alatu anasema. Sababu mimi nilimwambia baba kwamba wamenichapa wakiniambia mimi ni mchawi na wakati mimi sio mchawi. Kwa hiyo baba akaondoka akaenda kuwauliza. Akaenda kwa dada zake kule, akawauliza, akamwambia, ah, mjomba Alatu analoga. Wakaulizwa, mlimuona akiloga? Wakasema, mama alituambia kwamba alimuona akija usiku na akamshika, na alipomshika baadaye akakimbia. Ikawa sasa kaumbea fulani hivi hapo, kama umbea kingine kamefufuka hapo. Baba akasema ngoja dada zangu waje, ambao ndo kina shangazi wale, wakaitwa wote, shangazi Dana pamoja na shangazi Kuki, kwa sababu muda huo yeye alikuwa ameenda kwa shangazi Kuki, akamuita shangazi Dana pale, naye akaja pale na watoto wao wote wakawa wako pale, yeye Maidi, Tekina ambao ni watoto wa shangazi Dana, na Devota pamoja na Priska watoto wa shangazi Kuki. Wakaanza kuulizwa pale na baba. Wakaongea pale, wakaongea. Shangazi Dana akasema ngoja nikwambie kitu kaka. Tusiwalaumu watoto. Kweli mimi sisemi wamchape mtoto. Sisemi wamchape ni vizuri, lakini huenda na wao wamekasirishwa na tabia mbaya za mdogo wao. Kaka, tunakwambia kila siku kwamba umeoa mwanamke mchawi alafu hutaki kusikia. Na mtu ambaye anayeharibiwa kwenye familia yako, mtoto anayeharibiwa ni huyo Alatu. Lakini kitu usichokijua ni kwamba akimaliza kuloga nje atakuja kukuloga na wewe, na atakuja kuwaloga hata hao watoto ambao unaowaona uko nao pale. Lakini huo ndio ukweli. Mimi juzi waliamka, juzi kati hapa nimemshika Alatu kwenye mkono wangu mimi. Ile nataka kumshughulikia akatoweka. Akatoweka, nimemuona mimi. Kaka, hiyo lazima nikwambie ukweli kwa sababu wewe ni kakaangu. Lazima nikwambie kwa sababu baba yako wewe na mama yangu mimi ni ndugu. Baba yako na mama yangu ni ndugu. Wewe ni ndugu yangu, ni kaka yangu, ni binamu yangu wa ukweli. Siwezi acha kukwambia hivi vitu. Siwezi kuacha kukwambia ukweli. Umeoa mwanamke mchawi na ndio maana unaniona siku hizi nimekoma hata kumuita wifi. Pale shangazi Kuki naye akaingilia. Akasema, kaka, unaona hapa hizi nywele ambazo ndo zinaanza kuota hapa. Hizi hapa. Ameninyoa huyo huyo Alatu. Baba aliambiwa maneno mengi pale. Akashindwa hata cha kufanya, akachambwa na dada zake pale ambao ndo kina shangazi. Akasema basi bwana, hayo mambo yaishe. Bwana, mimi sina hakika kama mke wangu ni mchawi na nini. Akaambiwa mpaka siku akikuloga maini yakioza ndo utaelewa. Baba akaaga dada zake pale akaondoka. Akarudi nyumbani. Wakati anakuja sisi tuko, anarudi zake huko, sisi tuko mimi na mama ndani tunapika cha kufanya. Mama akaniambia usiku huu wa leo watakiona cha moto. Si wamekupiga? Imekwisha hao wote hao.
Sasa hivi mama zao ni kitu kingine. Lazima hawa tuwashughulikie haraka iwezekanavyo. Devota, Priska, Maidi na Tekina. Najua mtego ambao wao wameukosea ni kwamba hawajui kutumia majina yao ya asili ambayo waliopewa. Majina ambayo walipewa, ambayo ndiyo yaliongelewa wakati vitovu vyao vinakatwa na mpaka vitovu vyao wakati vinazikwa, majina yao hayo hawayatumii. Na huu ni msaada mkubwa na ni faida kubwa kwetu, kwa sababu tutakapowashughulikia kupitia majina yao yale, wao hawatagundua haraka, kwa sababu wao wanajua majina yao ni Priska, wanajua majina yao ni Devota, Maidi, sijui Tekina, majina yao hawayatambui. Wako kwenye karatasi yangu hapa. Hii hapa. Mama alitoa karatasi pale akanionyesha karatasi za majina ya ndugu zake wote, akisema hawa wote wataondoka kwa zamu. Akasema hawa kina Mbuti na Duki zamu zao zilikuwa ziko mbali kabisa. Mbuki na Duki hawa zamu zao zilikuwa ziko mbali sana, lakini kwa sababu wameleta ujinga tunawashughulikia sasa hivi, zamu yao imefika. Huyu Mbuki ni jina la kurithi alilorithi Devota, mtoto wa shangazi Kuki. Na huyu Duki ni jina la Priska, mtoto wa shangazi Kuki na yeye. Haya ndo majina yao ya asili. Mama akaniambia muda wao ulikuwa bado haujafika, lakini ngoja nikawashughulikie kupitia majina yao. Tunawashughulikia wote hapa. Hapa ndipo ambapo ugumu wa maisha ulipojia zaidi. Mambo yalizidi kuharibika zaidi. Tulikuwa sasa tumeingia kupika pishi la hatari la kuwasuka na kuwatafuna hawa watoto wa shangazi zangu. Walijuta, lakini baadaye nilijuta mimi zaidi. Tukutane katika sehemu ya 3 kwenye kisa changu hiki. Bye bye.